Side pia tumepata nafasi ya kupiga story na LINEX kupitia Refresh ya Wasafi TV. And I just want to tell you kwamba unajua saa nyingine kwenye maisha sisi binadamu tunavyoishi, tunakutana na changamoto 2, 3, 4, 5, 6, 7 ambazo in a way zinaweza zikatuvunja moyo au zikaturudisha nyuma by any means, lakini at the end of the day inabidi tukomane tusogee mbele. Na nimezungumza hivi kutokana na wimbo ambao ni recent alioachia LINEX, ndo ngoma yake actually recent, ngoma inaitwa Kesho Yangu. Ukisikiliza hii ngoma, yani kama ni mtu ambaye umekata tamaa, in a way lazima utajirudi tu na ukakaa sawa, kwa sababu ni ngoma fulani ambayo ni inspiration song, anahusia watu wasikate tamaa, Mungu yupo, usichoke kumwomba and stuff like that. Lakini pia kuna moja kati ya mstari upo katika hiyo ngoma akisema kwamba kuwa na ndoto ya kuwa msanii mkubwa, ambapo walimwengu wengi wamedai kwamba sasa LINEX, mbona kama unalalamika sana wakati wewe ni msanii ambaye umekuwepo kwenye industry kwa muda mrefu and you are so talented, multi-talented, inakuwaje mpaka unaanza kulalamika tena masuala ya kukata tamaa and such?
Ile mimi nimewakilisha, kuna mtu yani hajawahi hata kurekodi afu ana talent kinoma. Kwa hiyo nimemwakilisha pia pale. Wimbo kama ule naweza nikaona mimi yani kwa maono yangu na mtazamo wangu au na mapito yangu ambayo nimepita, naweza nikautafakari jinsi ninavyojua mimi, na kuna mtu mwingine anaweza akausikiliza vizuri kutoka, yani ule wimbo kila mtu atauelewa kutokana na situation ya life yake, style ambayo ana face, iwe ni maisha poa au ni maisha magumu, kwa sababu kesho yangu ina mambo mengi. Kesho, amini, leo ni ujana, kesho ni uzee. Kwa hiyo ukinisikiliza vizuri mule ndani pia kuna jinsi na kukumbusha kwamba unatakiwa uishi vizuri leo ili uishi vizuri kesho, kwa sababu Waswahili walisema ujana ni nini? Ni maji ya moto. Usipopambana sasa hivi kipindi una nguvu, hautakuwa na nguvu daima na milele. Umenielewa? Nimezungumza pia kule kwamba leo hawazungumzii matunda ya wema unaowatendea, wanazungumzia jaribu la maisha yao yanapoyumba. Maana yake wanadamu wengi tuna tabia ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu tunapokuwa na matatizo, hatumkumbuki Mungu tukiwa kwenye bata. Nimemkumbusha pia kijana mwenzangu pia na mlimwengu mwenzangu. Unanielewa sijui? Yeah. Na pia kuna mashairi nimesema kwamba jitokeze tukuone, tukupe manunguniko yetu. Kuna mashairi nimesema kwamba nilikata tamaa nikajiona nipo kwenye msitu na sisikii hata sauti za watu. Kuna saa una face matatizo mazito, unakuwa upo kwenye makelele kabisa, unakata karibu na viwanda ikiwezekana, lakini yale makelele imagine ya kiwanda labda hauyasikii yale mashine, unahisi kama upo kwenye kapoli fulani afu uko alone, watu wanapita wanapiga makelele, Njegere huyu, lakini yale makelele wewe huyasikii kwa sababu ambacho unakisikia ni matatizo yako binafsi tu ambayo uko nayo ndani ya moyo wako na kwenye kichwa chako, ndio unachokisikia tu. Na kuna situation mtu unapita kwenye situation kama hiyo, kuna saa mtu unatamani Mungu aje sasa, yani akutokea ni live umlalamikie vitu vyako, kwa sababu unaona labda Mungu kuna watu wanawapendelea waishi maisha mazuri, wewe uishi maisha magumu, kitu ambacho sio kweli, kwa sababu Mungu ukiwa na maisha mazuri yupo, ukiwa huna yeye yupo, ukimuomba ni atakusikiliza unataka nini, kwa sababu maandiko yanasema ombeni mtapewa. Kwa hiyo sema japo hatujibiwi kwa wakati, there is no way uombe leo basi wewe kesho unataka uwe umepewa. Hata
But also speaking of the comments, by the way, comments nyingi kwenye hii ngoma pia watu wanashangaa kwamba ngoma mbona kali, lakini ukija YouTube viewers wachache, haijaingia trending. Na sasa hivi kiukweli watu wamezingatia sana kwenye upande wa YouTube trending, sijui viewers. Yani ni moja kati ya vigezo ambavyo wengi wanavitumia kuona kama ngoma imesogea, imefika inapostahili.
siwezi kuwasemea watu kwa sababu unajua inawezekana labda sio muda wa wimbo kama huo. Unajua kuna nyimbo ambazo sisi tunafanya sasa hivi tunachukulia kawaida, lakini ni majojina ya kesho. Ndio maana mpaka leo mimi naweza kuimba Jojina, wimbo ambao umeimbwa mimi nikiwa sijazaliwa, wala sijui kama kuna mtu atakuja kutokea kama mimi. Kwa hiyo hakukuwa na mambo ya trending wala ni nini, hakukuwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna ngoma zinapigwa leo ili zije kuwa mziki dunia kesho. Ndio maana kuna watu wameondoka na mziki wao. Kwa mfano kuna mtu kama Ngwea aliondoka na mziki wake, hakuna mtu mwingine tena amekuja kufanya. Godzilla, leo nilikuwa nasikiza ngoma za Zilla. Yo man, yule mchizi alikuwa mtu mbaya kabisa. Yaani yule alikuwa anatakiwa hata 50 kama angesanuka angemsaini G-Unit angepata mtu wa kuweza kumess naye, kwa sababu ukimsikiza Azizi huwezi kumlinganisha na Young Buck wala Lloyd Banks wala na nani na nani. Na mchizi alikuwa ni dream yake kabisa, yani kufanya kazi hata anavovaa, anavovaa, anavorap. Ilikuwa ni yani alikuwa ni mg kabisa, mg unit. Kwa kuna maji tutaondokaga siku Mungu akitutaka tutaondoka na vitu vyetu, mtapata watu wengine watakaoimba kama sisi. Yeah. Hata hiyo pia ni jambo la kushukuru Mungu pia. Yeah, kwamba niko mimi tu, utaniambia nini? Yeah.
Wabaki na trend yao.
Yeah, kwa hiyo kuna mziki sisi tunafanya saizi, labda you never know, watakuja wataimba wajukuu zetu huko mbele ya safari. Hiyo pia ni jambo la kumshukuru Mungu. Ikitokea tashukuru, isipotokea nashukuru, kwa sababu mimi nimeumbwa kushukuru kwa yote. Yeah.
Haikukati.
Hapana, no way. Hapana.
Walimwengu sasa waende basi na sisi wakatuweke trend kwa content yetu hii.
Unajua huwezi kumlazimisha mtu apende unachokifanya wewe, haiwezekani. Kwa hiyo unampa mtu nafasi kama anavyosemaga ule mpumbavu nani yule? Yule msanii wa Kigoma yule nani yule? Anachekesha chekesha watu sasa nani yule? Msahau anyway. Msanii wa Kigoma yule nani bwana anasemaga mpe mtu nafasi. Nani yule mweu mweu hivi?
Kwa unaishi naye geto moja.
Mimi naweza kukaa geto moja na mtu mpumbavu yule.
Ila bwana, ukimzungumzia LINEX na ukizungumzia miongoni mwa watu ambao wanamzingua sana, huwezi acha kumtaja Baba Levo. Tumekuwa tukiona katika matukio tofauti tofauti, katika ngoma zake akiwa anamzingua sana LINEX, especially kwenye masuala ya kusema kwamba LINEX ananuka sigara, ni mtumiaji wa sigara sana. Hata kwenye ngoma yake alishawahi kumwimba. Sasa leo tupo na LINEX kwenye Refresh na tulitaka kusikia pia kwa upande wake, yeye huwa anaichukuliaje haya matani ya Baba Levo.
Comment yake sasa nipostia udwanzi, si ni mdwanzi. Yule ni mdwanzi. Unajua mimi namjua Baba Levo in and out. Hakuna mtu yote anamjua Baba Levo. Na kuibia siri nyingine ya Baba Levo. Baba Levo akiwa anakuambia kitu, ukiwa unamuuliza hata ukiwa unafanya interview, akifanya hivi, jibu lake atakayokuambia ni uongo. Akifanya tu hivi, unajua anatafuta jinsi ya kukuongopea. Mungu wangu aliyejua, hata siku ya kupata interview naye, mwambie Santa amesema hivi, huwa mtu akikuuliza kitu au ukimuelekeza mtu jambo, ukifanya fanya tu hivi, basi unamwambia uongo huyo mtu. Atakwambia. Atakwambia ni kweli. Mwambie tu sema ukweli wa Mungu. Atakwambia. By the way, anisumbui yule ni mweu, haidumbukia kwenye chuo cha shule alivyokuwa mdogo, kwa hiyo huwa ni vitabu.
Ni kweli mzee wangu unanuka fegi.
Wewe simekaa naye unasikia mimi nanuka fegi.
Unasema? Baba Levo akicomment kwenye picha yako na akisema unanuka fegi, wisi labda anakudhalilisha.
Kila mtu anajua yule ni mweu, sasa yule si mchizi. Sasa unaweza kufuata akili ya levels utachanganyikiwa. By the way, kitu kingine ambacho watu hawamjui yule mchizi ni wale wamba fulani smart ambao huwezi kumstukia mpaka uishi naye. Yaani wale watu fulani ambao ako nayo akili lakini hauwezi kusanuka kama ana akili. Yaani wana akili ya utafutaji. Yaani sijui nikuelekezeje yani. Mimi Baba Levo ujue mimi amekuta town, mimi ndo nampokea town na kila kitu napambana naye nini moja mbili tatu, lakini yeye ana account benki, yeye ndo anaenda kafungua account, ni mimi sina account. Ana ma email ana nini. Unajua vitu kama hivyo. Yes, yani ni mwamba fulani ambaye anayo akili yani ya kuendesha vitu apart from maisha ya sanaa, yani kuendesha vitu kwenye maisha tu ya kawaida. Lakini huwezi kumstukia ni mpaka uishi naye, yani uwe naye karibu ndo utajua kwamba ni mtu ambaye ana kausmati fulani pia ndani yake. Lakini ukikaa naye tu juu kwa juu utajua huyu ni mweu tu moja kwa moja, huyu ni mtu mweu tu. Lakini no way, yule mchizi ako nayo akili, ana akili fulani ambayo huwezi kusanuka ni mpaka uwe naye karibu.
Na anasema ulizingua akaondoka.
Alizingua nini?
Ni kama ulimletea figisu hivi.
Figisu gani? Yeye aliondoka kwa sababu alijishtukia, alikuwa anamtongoza mwanamke wangu. Kwa hiyo sasa mimi nikaja nikajua, nilivyojua akajistukia akaona hey, ili geto lishakuwa jehanamu.
Takubinjuka tena na demu wa mwenyeji.
Bwana we. Huwezi jua ukuta labda mama pia kama naye ali labda sio Baba Levo ni mcheshi na nini. Unajua wanawake wanapendaga vitu vya ajabu. Mwanamke anaanza kukwambia, "Hey, napenda kucha zako." Unanielewa hivyo yani. Mimi nakupenda, napenda kucha zako. Wana hizo unajua mwanamke akimpenda mtu hana sababu, anaweza kupenda vitu vya kipumbavu, akwambia mimi napenda kope zako. Mwenyewe ukapaga. Kwa sababu alipenda labda pua lile au linavyochekesha vile, akaona hili ndio lisajitu la mimi kukaa nalo litasababisha mimi nitakuwa na furaha. Kwa hiyo mwenyewe akalijishtukia. Labda unajua saa nyingine labda mwanamke wangu yule Alimuonyesha mazingira ya kumtongoza. Unajua saa nyingine iko hivi. Kuna mwanamke pia anaweza kuwa ni mwanamke wa ndugu yako au rafiki yako. Anakutengenezea kabisa mazingira ya kukushawishi wewe, yani hata uingiwe na balaa, uingiwe na ibilisi ya kumtaka. Wakati hata haukuwa na yani haukuwa kabisa na ratiba hiyo wala mpango huo. Isipokuwa ni yeye anakutengenezea kabisa mazingira ya ushawishi ya wewe, ili mradi tu yani uingie kwenye dhambi ya kumtaka au vipi bwana, ndugu yako ajue mwisho wa siku wewe ni vita tu. Yeah man.
Unavuta fegi pakti ngapi?
Mimi nilikuwa navuta sigara zamani, siku hizi nimeacha. Sio haramu, inauzwa dukani by the way.
Pakti ngapi kwa siku?
Nilikuwa sijafika level hiyo. Nilikuwa navuta sana kweli, lakini sio level hiyo kama una hapo wanasema ule mweu. Sasa unajua yule ni mwamba fulani ya hata pombe ameanza kunywa juzi kama sikosei. Avuti sigara, avuti bangi level. Pombe kaanza kunywa majuzi kati tu hapo. Ndo anakuambia anajigaragaza pale kwa bosi wake. Sasa ni chawa yule. Kamwa kwa chawa kabisa international.
Ila speaking of sigara, jambo ambalo pengine wengi tungependa kufahamu, kwenye ile ngoma ambayo aliimba Baba Levo alisema hauvuti bangi bali unatumia sana sigara. Aliimba hivyo kwenye ile ngoma yake. Na leo tupo na wewe, labda utuambie, kuna vijana wengi mtaani ambao utakutana nao kwa bahati mbaya wanakuwa wameangukia kwenye upande wa kutumia madawa ya kulevya kama bangi and stuff like that. Kwa LINEX hatuoni, ila kwa sigara ndo sana. Kwa nini bangi haupo huko?
Mimi nazaliwa kwenye familia fulani ambayo unaona hata jinsi naweza kuchora wimbo wa kumtukuza Mungu, kufanya nini. Mimi nimezaliwa kwenye familia ambayo kichwa kikiniuma, mamangu before hajanipeleka hospitali ananivuta ndani ananiombea, sometime napona. Yeah, nimezaliwa kwenye familia hivyo. So nilipomaliza darasa 7 nilikuwa naishi na babu yangu na mama yangu na bibi yangu. Babu yangu akanihisi kwamba kuna watu natembea nao labda na makundi fulani ambayo yanavuta bangi au kama mimi nisivute. Akanivuta akanipeleka kwa mshikaji wake mmoja, jirani yetu, alikuwa ni mlemavu, ni marehemu sasa hivi, anaitwa Mzee Hasani. Alivyonifikisha pale kwa Mzee Hasani, akamuuliza Mzee Hasani, Mzee Hasani, kwa mtazamo wako huyu Sande bangi avuti? Mzee Hasani akapiga zaumu kabisa. Ah, Mzee Barnaba bwana, huyu asivute bangi huyu, huyu asimvuta bangi kabisa. Akamwambia unasikia? Nikamwambia no way babu, mimi sivuti bangi. Una uhakika? Nina uhakika. Babu akamsubiri hapo. Babu akaenda ndichi, akaokota Bible, akaniambia apia hapa uvuti bangi. Nikaapia sivuti. Akaambia apia hautavuta tena. Akamaliza na mimi pale. Mungu wangu aliye juu, sijawahi kuvuta bangi, sijawahi kuwa mvuta bangi. Kwa alifunga kipindi pale. Yeah.
Unawaambia nini wasanii wanaovuta bangi?
Mimi siongeagi kuhusiana na habari ya mtu mwingine wala maisha ya mtu mwingine. Always me. Ndio maana niko pale, yani niwe niko mtamu ni mimi, nikiwa mtee ni mimi. Huwezi kuona simu yangu imeenda kwa msanii yoyote kutubu, kuomba chochote, huwezi kuta, never. Kwa sababu mimi sipendi kuishi maisha ya watu wengine wala sipendi maisha ya kuimbana, kwa sababu nawajua washikaji zangu. Kwa sababu kama naweza nikakaa na mtu hivi, wewe ni msanii unafanya nachokifanya mimi, ukaanza kumuua msanii huyu, means kwamba hata mimi nikiwa sipo, basi kama kuna weakness yote nilikuonyesha kwenye maisha, kwenye lifestyle yangu, basi utakuwa unaniua pia kwa huyu. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana hata huwezi kunikuta sana na wasanii sana, huwezi, ngumu. Mimi ni mtu, yani mimi na marafiki wale wale ambao kabla hata sijajulikana niko nao, ndio wao mimi niko nao. Hawa tunakutana kwenye umaarufu naishi nao kimachale. Uongo sana.
Okay, so that's it for today. Asante sana kwa kutazama Refresh and it's a wrap for today. Asante pia kwa kutazama kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ila pia nipende kukukumbusha kupitia mtandao super pekee Tanzania Vodacom una uwezo wa kujimwaga na internet yenye kasi ya 4G kwa kubonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, udake zako bando na ujimwage na mtandao super pekee Tanzania. Kumbuka Vodacom popote ulipo wapo. My name is Aaliyah. Mega shout out to the man behind the camera Onesmo, bila kusahau my main Refresh producers CB pamoja na Dua Santana pamoja na main editor kipindi hichi Amos. Tukutane tena kesho same time same place right here on Wasafi TV. Refresh, powered by Vodacom.